Nimeitaka Wizara ya Nishati kusimamia miradi yote ya nishati ikiwemo ile ya REA ili ninyi wananchi muweze kunufaika na umeme wa uhakika. Na hapa nimejionea mwenyewe wakati nakwenda Kilombero hata kule Kilosa, maeneo ambayo tayari yameshapata umeme, tofauti ilikuwa inaonekana, maeneo ambayo hayana umeme na yale ambayo yana umeme. Maeneo yenye umeme yameshamiri kwa biashara, hata mwelekeo wa maeneo yale ni mzuri zaidi kuliko kule ambako hakuna umeme. Kwa hiyo niwatake REA kwenda na kasi kidogo katika kazi ya kusambaza umeme. Tumemaliza vijiji, tumebakisha kidogo vinamaliziwa, lakini wafanye kasi kwenda kwenye vitongoji ili wananchi wapate umeme waweze kufanya kazi zao za maendeleo. Kazi nyingine iliyoifanya ilikuwa ni kukagua maendeleo ya ujenzi wa kituo cha kupozea umeme pale Ifakara ambacho kinalenga kuondoa changamoto ya umeme katika wilaya za Kilombero na Ulanga na Malinyi, ikizingatiwa kuwa tunatarajia ongezeko la viwanda vidogo na vya kati katika maeneo hayo kufuatia uhakika wa mawasiliano na barabara. Na kwa sababu maeneo yale ni wazalishaji wakubwa wa mpunga, mahindi na mambo mengine, mazao ya mboga mboga, inakwenda kukuza biashara katika eneo ile. Uwepo wa reli na uwepo wa umeme wa uhakika kutoka Bwawa la Julius Nyerere inafanya mkoa huu kuwa sehemu nzuri ya uwekezaji. Kwa kweli ndugu zangu Morogoro, mna bahati. Pia amesema mkuu wa mkoa hapa, Morogoro sasa ina umeme wa uhakika, na hii ndiyo itakayovuta uwekezaji ndani ya mkoa wa Morogoro. Lakini nyingine, kupitia REA tumefikia umeme kwenye vijiji 621 kati ya vijiji 669 vya mkoa huu wa Morogoro.